Unaona bwana? Wewe usio na wasiwasi kabisa, ni wewe jisikie huru. Unaona? Yaani mimi na mamlaka yote hapa. Hakuna mtu ataleta vurugu wala nini hapo. Karibu, karibu. Wewe jisikie umefika. Akae pale bwana, kaangalie urembo bwana. Mashallah. Mashallah. Nakufa mimi mshifu. Karibu sana. Sasa bwana, mimi wewe kwanza jisikie kwamba uko nyumbani. Unaona? Hapo umefika. Unaona? Shemeji. Shemeji.
Nani?
Hebu njoo mara moja. Ah. Shemeji wenyewe. Hagi basi, hagi.
Ah. Mwagi huyu.
Barida, barida. Sasa shemeji, mimi bwana, kile chumba chingine vipi? Kwa kidogo kuna mgeni sasa, sijui kama tuko tayari.
Lakini hii familia ina shida gani ya Rabi?
Kivipi shena? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mwezi uliopita ilikuwa ni Beka. Wiki iliyopita ilikuwa ni Mkaza Mwamadi. Leo ni wewe. Mwantafuta nini lakini familia nyinyi jamani?
Kwani ulipotea wewe? Unatafutwa ulipotea. Ulipotea wapi? Suku hapa wewe? Nenda kaniandalia chumba bwana, kama maua maua, marashi marashi, kirukie, si unaelewa tena. Fanya mambo yako bwana.
Kama ni chumba hakuna.
Kile cha wageni sikipo.
Hakuna chumba. Kama ni chumba ni kile ninacholala mimi na mme wangu, nikusafishie wewe ulale, sisi leo tukalale guest.
Barida, hakuna shida, hicho hicho pia kinatosha.
Halafu mzima kabisa.
Kwani na katika mahali kuna sehemu nimekashika pengine. Kaenda chumba shemeji bwana, mbona unataka kuamshamsha majirani tena? Leo huoni kama na mgeni. A special day for me. A very special day.
Special day ufanye kwa ndugu yako?
Oh, unaona sasa mambo yenyewe kama haya sasa.
Wewe mwanamke wewe ni mzima wewe?
Huyu ni mzima huyu, huyu ni mzima. Ukimwona ameniagi kama hivi, ni mzima kabisa. Shemeji, fanya mambo yako bwana. Fanya mambo yako bwana.
Mungu wangu mimi jamani. Hii ndoa yangu hata si ndoa, hii njala jamani. Sasa haya maneno yako yote unaniambia, mngoje ndugu yako uje umweleze. Mimi nimeshindwa na familia hii tabia mimi.
Shemeji.
Usinishemegi mimi. Jamani. Hii familia mimi imenishinda. This is too much.
Unajua nini? Wewe keti. Wewe unaona ameenda kutuandalia chumba. Keti, yaani usio na wasiwasi. Keti, jisikie huru kabisa. Jisikie huru. Sasa, unaona mpenzi. Unaweza ukatoa jaba lako ukaanza kutafuna. Usio na wasiwasi. Fanya mambo yako wewe, jisikie huru.
Mtiifu.
Kama jina langu.
Mbona uko kwangu na mapombe pombe haya? Nani alikwambia hii nyumba ya kuwekwa pombe?
Sikiza, sikiza kwa. Unaona? Yaani hii pombe yani hii imetokea tu yani automatically. Unaona? Automatic.
Mara ngapi nilikukataza nikakwambia hapa kwangu usije ukiwa na haya madude yako? Hapa ni haramu kabisa kukanyaga hichi kitu hichi.
Sa
Alafu zaidi umekuja na mwanamke, si ndio?
huyu dada huyu atakuwa dada huyu. Huyu sio wewe sister.
Mke wangu.
Huyu
Mke wangu.
Naam.
Hebu njoo huku.
Kuna nini?
Haraka njoo.
Shakanyaga sana, shakanyaga.
Kuna nini?
Nani alikupa ruhusa umfungulie huyu mlango aingie humu ndani?
Nimeingia mwenyewe, hakunipa ruhusa. Nimeingia mwenyewe. Nimeingia mwenyewe humu ndani.
Sasa umeona hapa ndo sehemu ya kuja kumaliza haja zako, si ndio?
Huyu ni mtoto wa shangazi huyu. Si ndio?
Mke wangu, mimi nakukanya kila siku, funga milango vizuri, angalia balaa ambalo limetuingilia.
Si ndio nakwambia. Salala.
Haya.
Sasa mimi ningefanyaje mume wangu na huyu ndugu yako ningefanya nini?
Wewe huwa nakwambia usije kila siku.
Toka, tokeni, tokeni, tokeni.
Usikii, huwa unaona sasa. Wewe usikii bwana.
Ukiwa huna pombe ndio waweza kuja hapa. Kama una pombe zako toka.
Twende bwana, mimi nakuja. Mimi huwa nakwambia usije kila siku. Huyu mtoto wa shangazi huyu.
Haya, nenda na mtoto wako wa shangazi yako.
Shangazi Makopo huyu sasa.
Kwani mimi shangazi Makopa watoto wake siwajui?
Huyu alikuwa amesafiri.
Haya, nenda. Toka.
Ah, shemeji. Shemeji. Ah. Sasa inakuwaje sasa?
Hili ni balaa kabisa hapa nyumbani kwangu.
Mume wangu mimi huku tunakokwenda sijui itakuwaje.
Pole mke wangu, lakini nayo nakwambia funga milango, funga milango.
Pole ya vipi sasa? Sasa mimi nitafungaje mlango huyu? Siwajua hapa nkwenu, nkwao. Sijui nkwenu wala nkwao.
Angebisha na ukamsikia kwamba ana hizo pombe zake, usingemfungulia mlango.
Sasa mimi niko juu na kuandalia huko chumbani. Ningekuwa yani masikio yangu mimi natega tu kama ni nino paka natega nasikiza milango.
Haya basi, pole. Nishamtoa. Lakini kesho funga milango yako vizuri.
Mume wangu mimi kuchukua tena stairs nije nikufungulie, labda ufunge mlango alafu nipe funguo ufungue na funguo wako spare. Itabidi sasa ubebe.
Ah, ni sawa. Na
Jamani, kwani balaa gani la familia yako sasa? Mniamulia nini Arabi? Mimi ninachoka. Mume wangu mimi ninachoka. Na huko tunakokwenda naona nitakukimbia. Na nikikimbia saa hizi nenda zangu USA katafuta wazungu.
gakagwa igotora. Ah, ndazikrimu nami nkale mzungu.